Mamlaka tuna jukumu la kudhibiti dawa zote za kulevya ambazo ni haramu na haziruhusiwi nchini kwetu. Kwa miaka ya hivi karibuni kumejitokeza na dawa ya kulevya aina ya skanka. Hii ni aina ya bangi. Ina mchanganyiko wa bangi mbili, tunasema cannabis sativa pamoja na cannabis indica. Lakini pia kama mamlaka tuna jukumu la kudhibiti dawa za kulevya za viwandani. Kwa mfano ni dawa ya kulevya aina ya heroin. Heroin ukiitumia inaenda kushusha utendaji kazi wa mfumo wa fahamu, hata pia inapelekea mapigo ya moyo kushuka, inapelekea pia namna ya uongeaji, utaongea taratibu, utatembea taratibu. Matumizi ya heroin yanaambatana sana na madhara makubwa kama vile kupelekea tatizo la ini, tatizo la figo, njia za upumuaji, pamoja overdose yake inapelekea kifo moja kwa moja. Lakini pia tuna dawa ya kulevya aina ya cocaine. Hii pia ni dawa ya kiwandani inayotokana na mmea unaitwa Erythroxylum coca ama tunaita coca plant. Dawa hii ni kinyume cha heroin. Ukiitumia inaenda kuongeza utendaji kazi wa mfumo wa fahamu. Hata hivyo pia itapelekea mapigo ya moyo kupanda, namna uongeaji utakuwa haraka haraka, utahema haraka haraka. Kama unaenda kuathiri moyo, ina maana utapata magonjwa ya moyo, shinikizo la damu la juu, tunasema high blood pressure, pamoja na kiharusi, kuparalyze. Na overdose ya cocaine pia ni kifo. Lakini pia tuna dawa za kulevya za viwandani ambazo hazitokani na mmea wowote. Tunachanganya tu kemikali bashirifu kupata dawa hizi. Mfano ni kama methamphetamine. Methamphetamine ni dawa yenye mfanano kama na cocaine, lakini yenyewe inakuwa ni kali zaidi na ina nguvu zaidi. Pia kama mamlaka, jukumu letu ni kudhibiti ama tunasema ni tunafanya control ya dawa tiba zenye asili ya kulevya. Kwa mfano kama vile Valium. Ni dawa ambazo zinatumika vizuri kwa ajili ya matibabu ya binadamu pamoja na wanyama. Lakini dawa hizi hizi ukizitumia bila ushauri wa daktari zinakusababishia uraibu sawa tu na umetumia dawa za kulevya. Lengo la mamlaka ni kutoa elimu ya watu, endapo watakuwa wanazitumia hizi dawa tiba basi wawe makini katika matumizi yake. Ukijioverdose au ukitumia kinyume na direction ulizopewa na mtabibu, basi inaweza kukupelekea ukaingia katika matumizi ya dawa za kulevya bila kujijua. Kama mamlaka pia tuna jukumu la kudhibiti kemikali bashirifu. Kemikali bashirifu ni nini? Kemikali bashirifu ni kemikali ambazo zinaweza kutumika katika matumizi sahihi kama vile kutengenezea dawa za kikohozi, kutengenezea nguo kiwandani, zinaweza zikatumika katika matumizi sahihi, ila zikichepushwa zinaweza kutengenezea dawa za kulevya. Kama mamlaka, jukumu letu ni kuzidhibiti kemikali bashirifu zisiweze kuchepushwa na kutengenezea dawa za kulevya.
Tembelea banda hili ujifunze zaidi kuhusu vita hii dhidi ya dawa za kulevya. Usikose. Kataa dawa za kulevya. Timiza malengo yako.